Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV2, uhali gani? Bila shaka umzima wa afya. Kama hivyo ndivyo, ni furaha yetu sisi ambao tumeketi hapa kwa ajili yako wewe ambao unatazama mubashara kupitia kituo chako pendwa kabisa cha matangazo Africa TV. Matangazo haya yanakuja moja kwa moja kutoka hapa ghorofa ya 9, jengo la Red Cross Posta hapa Dar es Salaam. Langu jina ni Ayoubu Mgema, nikukaribisha ikiwa hivi sasa ni 3 kamili, dakika 60 za maana ambazo tunakwenda kutazama ndoa zetu. Kipindi hewani nini Niashirie, kipindi ambacho tunatazama ndoa zetu kwa ujumla. Walillahi alhamdu, na leo tunaye Dr. Said Nasor Jaf, huyu ni mhadhiri wa chuo cha Kiislam Morogoro, ndio ambaye tunaye hapa na tunakwenda kutazama mengi mazuri. Kama kuna siku ambayo hautakiwi kukosa hata kidogo kutazama Africa TV ama kuinuka kwa namna yote, basi ni siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi nzuri ya utulivu, ikiwa ni fungo 7 huu tunauanza katika tarehe zetu zile za Kiislamu. Tupo mwanzoni mwanzoni kabisa wa mfungo 7. Kwa hiyo nikukaribishe uweze kushirikiana nasi, baadaye utapata muda waweze kupiga simu na kuweza kushiriki katika kikao hiki cha kheri. Na leo tunatazama kitu ambacho mnakipenda sana, lugha 5 za mawasiliano. Hatukuzimaliza lakini alhamdulillah leo tunakwenda kumalizia pale ambapo palipoishia. Dokta, karibu bwana.
Ahsant.
Watazamaji wako wengi wanapenda, nilipata mrejesho mzuri kuhusiana na zile lugha 5.
Ndiyo,
Kuna ndoa nyingi sana ulizitibia.
alhamdulillah, ni Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuna ndoa kongwe umezitibia, afu kuna ndoa mpya umezipiga brush pia.
Hiyo yote ni kwa fadhila yake Allah tabaraka wa taala.
Alhamdulillah.
Na leo kunako idhni yake tutazungumza mambo makubwa sana.
Kweli
Ningemnasihi mtazamaji wetu asitoke kwenye runinga yake.
na mimi pia niko makini, yani siulizi swali tu, kiwaga wewe umekaa hapo, situmii kuuliza swali tu, bali na mimi huaga nipo darasani.
Hakika hakika, sawa.
Morogoro wazima, lakini wanatunyima nini huko Morogoro?
Morogoro wazima, alhamdulillah, walillahi alhamdu. Morogoro ipo kama ilivyo Morogoro mji kasoro bahari. Kwa hiyo ipo na mambo yake.
Na chuo chetu
Baridi kidogo, na Muslim University of Morogoro ipo inasubiri kupokea wanafunzi wapya na wale wakongwe.
utaratibu wa kupokea unaweza ukawa umekaribia au bado?
Kila kitu tayari takriban, wanasubiri watu wao kuanza.
Basi sawa, tutaandaa kipindi maalum kwa ajili ya kukizungumzia chuo chetu
Ndio, tutafurahi sana.
inshallah. Lakini kwa leo hebu tuizungumzie hizi ndoa ambazo tunakwenda kuzitibia, lugha 5 za mawasiliano. Nakumbuka ulizitaja kama sio 2 3, lakini tunaweza tukarejea kule tulipotoka alafu tukamalizia kule tunapokwenda.
Ndiyo.
Kwanza tunapozungumza lugha 5 za mawasiliano, mtazamaji aelewe, kwa wanandoa tunazungumzia lugha gani?
Ndiyo.
Hii ambayo tunaongea, njoo nipe maji ya kunywa, nenda kalale, ama kuna lugha tofauti? Karibu.
Ahsant. Alhamdulillah thumma alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Naam.
Bwana, hizi lugha tano bwana tulizita lugha za mapenzi.
Lugha za mapenzi.
Kwa lugha tano za mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu moja, tuliangalia mapenzi kama muhimili katika mihimili mikubwa ya ndoa.
Ndo, naam.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha
Mawada
waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalik la ayatin liqaumin yatafakkarun.
wa rahma.
Allah tabaraka wa taala alivyotaka kuizungumza ndoa, kwanza kabisa katumia ndoa kujitambulisha yeye ukubwa wake, na hili ni katika jambo ambalo linatuonesha jambo la ndoa ni jambo kubwa sana kuliko vile linavyoeleweka na linavyochukuliwa.
Naam.
Sio jambo la watu kutafuta sehemu ya kumaliza matamanio yao ya jimaa. Vile inavyoeleweka ni upside down, ni kichwa chini miguu juu inavyoeleweka ndoa.
Naam.
Yeye Allah tabaraka wa taala kaieleza ndoa kama jambo kubwa linalomtambulisha yeye Allah na utukufu wake na ukubwa wake. Kwa ukubwa wa jambo hili akaweka pia kwenye hiyo ndoa, akaweka mambo makubwa humo. Mambo makubwa aliyoweka ni nguzo zinazoishikilia hiyo ndoa.
Akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Hii ndoa ipo kwa ajili ya kuleta utulivu.
Utulivu,
Yani ukisema amani, amani, mlango wa amani ni utulivu, na ndio maana ikizungumza amani nasema amani na utulivu, lakini itakiwa iseme utulivu na amani.
mlango wa amani na utulivu. Naam. Na amani.
Mlango wa amani ni utulivu, na mlango wa amani ni ndoa. Yani naanzia huku kwenye utulivu. Kwa hiyo analeta ndoa ili hawa wanadamu wapate utulivu, utulivu ambao utawahakikishia wao kufanya yale waliokusudiwa kuyafanya katika hii ardhi. Kwa hiyo mwanadamu yeyote yule ili aweze kuwa productive ni anazalisha, anatoa matunda yanayotakiwa. Huyu mwanadamu akiwa nje ya taasisi ya ndoa atakuwa productive, lakini ni nusu au robo hivyo, bado hajakamilika.
Maana hajakamilika. Naam.
Ukamilifu wa production yake ni pale atakapoingia kwenye taasisi ya ndoa. Hapa atafunguka mengi sana, kwa sababu ana utulivu. Na ndio maana tukazungumza kwamba kwa wale wenzetu ambao hawajajaliwa kuingia kwenye taasisi ya ndoa, hawa bado ni walemavu. Unakumbuka tulisema ni walemavu, watatuvumilia kidogo, ni walemavu kwa hii aya, kwa sababu katika dalili zake yeye Allah, katika ishara zake ni kuwa amemuumba mwanadamu kwenye pea.
Nakumbuka. Wastahamili.
Yani hivyo ndio alivyomuumba mwanadamu, kamuumba kwenye pea, mke mume. Akiwa kwenye hatua ya kuoa, kuolewa, anatengeneza familia. Ndio maana huku kwenye makuzi atalelewa, atalelewa, ikifika muda sasa inabidi atoke kwenye familia. Utamwambia bwana, wewe sasa hivi tunaona bwana Mgema, wewe huwezi kuendelea kukaa na sisi hapa, ngoja tukutafutie mwenzako. Sasa unaenda kukamilishwa. Kwa hiyo yale malezi yanakamilika, malezi ya mtoto yanakamilika kwa yule mtoto kupatiwa mwenzake. Sasa huu ukamilifu na hili jambo kubwa lenyewe lina nguzo, mmeshikilia ile ndoa. Hizi nguzo, katika hizo nguzo mawaddata wa rahma.
Wa rahma.
Sasa sisi tupo kwenye hii mawadda.
Naam.
Hii mawadda tulisema kwa lugha, tunakopa lugha ya Kiswahili, si kwamba tukisema mapenzi eti ndio inawasilisha maana pana ya mawadda. Ni kwa sababu hakuna msamiati unaojitosheleza na hakuna namna tukaeleweka na Waswahili wenzetu kutafsiri mawadda isipokuwa kuambia mapenzi. Kwa hiyo akajalia mapenzi na huruma kama mlango wa kupatikana huo utulivu na ili ndoa iweze kudumu. Kwa hiyo tunazungumza jambo ambalo limeishikilia ndoa, asije mtu akadhania tunazungumza jambo la kimagharibi hapa. Haya mambo ya mapenzi unaletwa magharibi. Nakumbuka vile mwanzo yule msikilizaji wetu kutoka sehemu tunaihifadhi,
Naam. Na kichwa chako kiko vizuri, una kumbukumbu.
hakika akasema, bwana nyinyi mnaleta mambo gani bwana? Haya mambo ya kimagharibi kabisa.
Yaani anaelewa mapenzi, sisi Waislamu hatutaki kuwafanyia watu wenzetu.
Hakika. Sasa mawadda ni msamiati ambao umepoteza maana katika lugha yetu ya Kiswahili na ikapotea maana katika maisha ya wanandoa. Kwa nini imepoteza maana? Kwa sababu hicho kinachoitwa kupenda ni nini? Haijulikani. Je, mapenzi yaliyozungumzwa hapa ni mapenzi? Mtu anasema napenda ugali, nampenda mke wangu, nampenda mume wangu kwa mapenzi yale ya ugali, au ni kitu gani hichi kinachoitwa mapenzi? Kwani mapenzi ni nini? Unakumbuka ule mjadala wetu ulikuwa mzito sana.
Mkoa mzito nakumbuka.
Sasa tunarejesha haya yote kwa sababu tuna watazamaji wapya waliojiunga na sisi leo.
Wapi naam. Tayib.
Tutawapitisha tu haraka haraka.
Karibu.
Tulisema mapenzi ni dhana mtambuka. Kwanza ni dhana ambayo kila mmoja ana tafsiri yake.
Kwa namna yeye anavyoielewa.
Tukizungumza kwa wanandoa, kila mmoja ana tafsiri yake ya mapenzi. Na changamoto kubwa sana katika jambo hili la mapenzi Ile tafsiri inatokana na jinsia.
Mm.
Anavyotafsiri wa jinsia ya kiume sivyo anavyotafsiri wa jinsia ya kike kwenye mapenzi.
Ya kike
Hapa ndiyo shida inakuja, na ndiyo mwandishi mmoja akasema mwanamke na mwanaume hawa ni viumbe wawili wanatoka kwenye sayari mbili tofauti. Mwanamke anatoka Mercury, mwanaume anatoka Venus. Wakaja kukutana hapa duniani, wakadhani kwamba wao wanafahamiana, kumbe hawafahamiani kabisa.
duniani.
Sasa kila mmoja anatakiwa kujifunza kwa mwenzake na kila mmoja aweze kuishi ulimwengu wa mwenzake. Na katika sehemu ambazo tunahitaji kufahamiana maulimwengu yetu ni eneo hili la mapenzi, lina jinsia tofauti. Tukasema hakuna namna ya kuyaeleza vizuri mapenzi isipokuwa kwa kutumia
Naam.
lugha ya mapenzi.
Mm.
Kwa nini lugha? Mgema, sisi tumezaliwa, wewe umezaliwa, umekulia na lugha yako, mimi nimekulia na lugha yangu ya kwanza,
Naam. Naam. Mm.
tukakutana kwenye Kiswahili, tunazungumza sisi kama Waswahili.
Naam.
Tukikutana na Mchina, tunakutana na Mchina ambaye hajui Kiswahili kabisa.
Mm. Mm.
Sisi tunataka kuwasiliana na Mchina na yeye anataka kuwasiliana na sisi.
Mm.
Hebu lete picha hapa, shughuli itakuwaje?
Hapo ni lugha gongana mwalimu.
Picha hiyo ndicho kinachotokea kwenye mapenzi, kwa wanandoa exactly.
Mm. Kwa sababu hawaelewani.
Huyu ana lugha yake ya mapenzi na yule ana lugha yake ya mapenzi, na hizo lugha zao zinaweza kuwa tofauti kama tofauti ya Kiswahili na Kichina,
Naam. Mm.
lakini ndio watu wanatakiwa waishi pamoja na waelewane.
Mm.
Huu mfano ulinitokea nikiwa India mara moja. Nimechukua teksi, nikamuonesha kadi ya hospitali ambako na atendi matibabu. Akachukua ile kadi akaangalia, akajifanya ameelewa. Tunaenda, naona anakonipeleka siko. Nazungumza Kiingereza, kumbe hajui Kiingereza. Yeye anazungumza Kihindi, mimi nazungumza Kiingereza. Huwezi kuamini tuligombana mpaka mtu akituangalia najua wao wanagombana, lakini kila mtu na lugha yake.
Hawaelewani na lugha yake, lakini hawako sawa.
Sasa kwenye maisha ya ndoa, mapenzi kama nguzo, tukitaka kuyaeleza vizuri tutumie lugha ya lugha, kwamba mapenzi kama lugha.
Mm.
Kwa hiyo kuna lugha ambazo zinaeleweka na wazungumzaji wote. Ndio tuliyachagua yale mambo matano, kwamba yale mambo matano ni lugha ya mapenzi ambazo hawa viumbe wote wanaelewa.
Okay. Naam.
Huyu kiumbe wa kike, huyu kiumbe wa kike na kiumbe wa kiume, wote wanaelewa hizi lugha za mapenzi.
Wote wawili na kiumbe mwanaume. Naam. Mm.
Na haswa haswa tulimwangalia mtoto wa kike kwa sababu yeye mapenzi kama ni kifurushi, basi kifurushi chake kimejazwa cha mapenzi ni kikubwa mno, cha mwanaume ni kifurushi kidogo sana. Ndio yule dada wa Kiingereza yule alifanya utafiti wake wa PhD, akaandika kitabu chake, anasema what women should know, what men should know about women, what men should know about women.
Women.
Akaeleza kwamba hawa wanaume lau wangetujua sisi wanawake, sisi ni kama vile tunaishi kwenye chumba nne za maisha. Yaani chumba hiki kazi, chumba hiki mapenzi, mapumziko, chumba hichi, chumba hiki. Na mwanaume naye ana chumba nne za maisha, yaani anapatikana humo kwenye cycle yake ya maisha. Sasa hizi chumba nne za mwanaume, chumba moja tu ndo ina mapenzi, tatu zote hamna mapenzi.
Mm.
Ndio maana wanapata shida sana wadada kwenye maisha ya ndoa. Mume akitoka nyumbani, yani ame switch off, amefunga kila kitu, ye sasa yuko barabarani, yupo kazini.
Kazini. Mm. Mm.
Sasa ukimuingizia habari nyingine, umeona simu za nini? Yani anaona kama usumbufu.
Unamkera.
Yani mkeo anapiga simu, mume wangu umefika salama. Yani, Sasa wewe, yani nini yani?
Mm.
Fika salama mpaka apate shida ya kufuatilia ni nini?
Shamwaga anaenda kazini.
Ushaona? Anatarajia yeye ulipotoka nyumbani baada ya kufika umwambie nimefika salama mke wangu. Baada ya masaa mawili matatu ya kazi umtext, nimekumisi mke wangu, I miss you so much, nakupenda mke wangu. Kama utazungumza Kizigua, ueleze mapenzi yako Kizigua. No. Anatarajia hivyo. Sasa inavyopita kutwa mzima hakuna mawasiliano yoyote wala expression yoyote ya kupenda, mapenzi ya kumisi. Mtengeneza tatizo kubwa sana hapa mimi bwana, hamna kitu hapa.
Yaani hilo ni tatizo kwa mwanamke.
Wewe unajua, mimi nishamaliza kule, nimeacha kilo 2 za samaki, nimeacha mchicha, Chinese, nimeacha na pesa ya kutosha, kila kitu mimi nimemaliza kule.
Kuna hela
Unadhani kwamba wewe umetekeleza wajibu wako na hivyo ndivyo unavyoonyesha unampenda mkeo.
mkeo.
Kumbe yeye anasubiri mapenzi. Sasa pale ambapo wewe unasema umemaliza, yeye hujaanza bado. Kwa hiyo tukaeleza kwamba hebu tuje na hizi lugha tano ambazo tutayaeleza haya mapenzi sasa katika namna ambayo kwa mwanaume ambaye anataka kufanya vizuri katika mapenzi ili eneo la ndoa. Maana ndoa tulieleza kama fani, nakumbuka tukasema hapa haihitaji vyeti vya mtu.
Naam, nakumbuka.
Anaweza mwanandoa akawa ni msomi wa PhD au ni profesa, au wote wawili wanandoa, wote wana qualification kubwa kabisa. Kitanda chao kinalala degree 6, mke ni dokta, mume ni dokta, lakini wakajikuta wamefeli kwenye maisha ya ndoa. Sasa hili ni eneo, ni field hii inasomwa.
Mm.
Wewe kweli you are very clever, you are very intelligent, lakini kwenye eneo hili la ndoa wewe ni handicapped. Yani ni shake well before use kabisa, wewe bado kabisa wewe ni memkwa. Unaona? Kwa hiyo mapenzi ni fani, ndoa ni fani. Sasa hebu tueleze mapenzi kama fani. Tukasema kuna lugha tano ambazo mwanandoa kwa kweli anatakiwa kuzimaster hizi lugha tano.
Mm. Shukran, nikupe nafasi ya kumeza mate hapo kujiweka sawa ili tuzielezee lugha tano.
Ndio.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Niashirie. Tupo hapa na Dr. Said Nasor Jaf, huyu ni mhadhiri kutoka chuo chetu kile cha Kiislamu ambacho kipo Morogoro. Leo tunakwenda kuzungumza lugha tano za mapenzi kwa wanandoa. Unataka kuimarisha ndoa yako, kuna lugha tano, na ameanza na mukadima mrefu takriban dakika 20 na kukuelezea mapenzi yenyewe ni nini, kwa nini tumekuwa watu wawili tunaishi nyumba moja lakini hakuna mawasiliano mazuri, na mifano mingi ameitoa hapo. Kwa wale ambao walikuwepo kipindi kilichopita, nadhani mnasema si alishasema tuendelee. Tumefanya hivyo kwa faida ya wengine, lakini wewe ambao unajiunga nasi basi karibu sana. Nachukua peni na karatasi sasa, tunaanza kuzidadavua zile lugha tano za mapenzi. Sasa daktari, karibu.
Ahsant.
Mm.
Tulisema kuna hizi lugha tano ambazo kila mwanandoa anatakiwa kuzimudu ili aweze kufanya mawasiliano ya mapenzi, aweze kuwasilisha kwamba yeye anapenda, anampenda mwenzake na mwenzake amwelewe.
Mm. Mm-hmm. Naam.
Lugha ya kwanza kabisa ni maneno.
Maneno.
Maneno ambayo yamebeba utamu wa mapenzi, yamebeba maana ya kuwa wewe unapenda, yamebeba maana ya kuwa wewe unajali, yamebeba maana ya kuwa wewe unaheshimu, maana ya kuwa wewe unathamini. Hiyo lugha iwe very clear, wazi kabisa kwamba wewe unamaanisha kwa maneno yako tu, unamaanisha hivi yale maneno ya kuashiria kwamba unampenda mwenzio, unamjali mwenzio, unamheshimu mwenzio, unamthamini mwenzio.
Mm. Mm.
Kila utakapozungumza haiwi kuwa ni maneno physical, yani ya kueleza hivyo, lakini hata inavyotokea mnawasiliana, mmekwaruzana, Bado hiyo unaishikilia kwamba pamoja na kukwaruzana kwetu, lakini mimi nakuheshimu, mimi nakuthamini.
Mm. Mimi nakupenda.
Hautumii neno lolote ambalo litatoka kwenye maana hizi za kuwaheshimu, za kujali, za kuthamini. Hata unavomkosoa, unavomrekebisha mwenzio, ionyeshe kuwa unamheshimu, unamthamini, unamjali.
Mm.
Hizi lugha zikikosekana, basi mapenzi yanajeruhiwa.
Mm.
Tulitoa kisa kile cha yule mtaalamu yule ambaye alikuwa na train wanaume.
Mm.
Katika training yake akaanza na watu wote waandike ujumbe kwa njia ya simu, wawatumie wake zao, wamwambie mke wangu nakupenda, kwa lugha anayoiweza. Basi mwisho wa semina akataka majibu. Ehe, wake zenu wamejibu nini? Leteni vikaratasi hivyo, kila mtu aandike bila hata kuandika jina lake. Sasa ilikuwa ni kituko bwana. Chukua karatasi ya kwanza, nini? Yaani mkewe kamjibu baada ya kutuma ile message, mke wangu nakupenda sana. Mke anajibu ile message ya mke wangu nakupenda nini? Jibu la kwanza. Karatasi ya pili, una wazimu nini wewe?
Mm.
Kwani leo umeamkaje? Au ndo unataka kuniongezea mwenzangu huko? Kwa hiyo ikawa imekuwa wazi kabisa kwamba kumbe wanaume tunadaiwa hata kwenye kujieleza tu.
Tusemi
Yani hatusemi. Na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, anapojisikia mmoja wenu amempenda mwenzake, basi aseme.
sallallahu alaihi wasallam.
Aseme. Na kwa mahitaji ya mtoto wa kike kuambiwa neno na kupenda tu, ili neno tu na kupenda, analihitaji kama anavyohitaji pumzi, kama anavyohitaji oxygen.
Mm.
Ili neno na kupenda, na analihitaji kama anavyohitaji maji, umuhimu wake.
Mm. Umuhimu wake
Na tukasema hata sisi walezi ambao tuna watoto wa kike, hebu tuwazoeshe kuwaambia na kupenda binti yangu, asije kulisikia neno hili kwa mpuuzi mmoja huko barabarani, na kupenda sana, likamchanganya akachanganyikiwa, kwa sababu ni mara ya kwanza anaambiwa na kupenda.
nakupenda
Lakini kama atakuwa anamsikia baba anatumia hili neno mara kwa mara, inakuwa kwake hili neno amezoea.
kawaida. Mm.
Yule atakayepanda naye kwenye daladala akamwambia nakupenda, atajua huyu ni mwongo, huyu ni mwongo. Na mimi mabinti zangu nawaambia, siku kijana wa kiume akikwambia nakupenda, mwambie wewe ni mwongo, na ukitaka kuprove hilo nenda kamwambia babangu kama wewe kweli unanipenda.
Sasa kwa staili hiyo si watakimbia? Dokta, watakimbia.
Hakika na umenifurahisha. Mmoja akathubutu kumsimamisha binti yangu, akamwomba namba yake ya simu, akamwambia hamna shida, chukua. Akampa namba mama yake. Sasa kijana anapiga simu, anapokea mama mtu. Mimi sasa ndo yule pale tulikutana. Anambia wewe mpuuzi nini wewe, umekutana na mimi wapi? Kwani wewe sio fulani? Mimi mama yake.
Sasa dokta, mbona kama unawafungia hapo, watapataje sasa wenza wao?
Aha, kuna njia ya kupata wenza bana.
Hii sio kwa namna hiyo.
Tutakuja kwenye mada hiyo biidhnillahi taala.
Sawa. Inshallah.
Kwa hiyo mtoto wa kike anahitaji kusikia anaambiwa ili neno nakupenda. Lakini kwenye hii kama lugha, lugha kama unavyojua ina lahaja.
Mm.
Kuna lahaja zake. Lahaja ya kwanza ni neno nakupenda kwa lugha ambayo imezoeleka, wanaoifahamu wanandoa. Lakini kuna lahaja nyingine ni yale maneno ya kumsifia uzuri mtoto wa kike, kumsifia kupendeza mtoto wa kike, kuisifia huduma yake anapojipara na kujipura.
Naam.
Wewe mwanaume unaingia huna comment, hii unamuumiza mtoto wa kike. Anaweza akakaa kwenye kioo akajiangalia mara mbili mbili, hivi sipendezi kweli mimi?
Mm. Mm.
Huyu jamaa hili njemba aliye kuniambia mimi kama nimependeza.
Mm.
Sasa akipata ile comment nje ya mume inaweza kumletea shida.
Mm.
Akaona huyu jamaa ananipenda sana huyu kuliko mume wangu, akatamani yule angekuwa mume wake.
Mumewe.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivi. Kwa hiyo hii ni lugha ya kwanza.
Mm. Naam.
Lugha ya mapenzi ya kwanza ni lugha. Wanaume tujifunze lugha ya
Tamka na kuyaelezea.
kuelezea mapenzi, hata namna unavyotamka yenyewe. Sija mtu akaitoa tu kauli yenyewe, ukimwangalia usoni kwake kumeandikwa innaka mayitu wa innahum mayitun, alafu unamwambia mkeo nakupenda. Nakupenda, wakati uso wenyewe hauna bashasha hata kidogo.
Subhanallah. Nakupenda itoke na tabasamu.
Nakupenda toke na tabasamu. Uso ule mteshteni ule.
Mteshteni ndo nini huo?
Uso mteshteni, uso wenye kung'aa, uso wenye ishara zote za mahaba, mapenzi. Unatamka ile na madaha kidogo, sio kavukavu tu bana, kama vile unauliza bei ya chumvi bana na dagaa. Kwa hiyo mapenzi, lugha, hata ile lugha ya appreciation, kukiri ile huduma uliopatiwa. Umepikiwa chakula kizuri, basi jamaa amekula, aliyejitahidi na chakula kizuri sana,
Na wengi wanafanya hivyo.
chakula kizuri, yani hivyo, yani hivyo kavukavu namna. Mke wangu mashallah,
Wewe unapika.
nimekipenda chakula chako, kwa kweli.
Wewe mwanamke unapika. Mimi nimeoa bwana.
Umeona bana, hivyo sasa. Kumbe ilikuwa uendeshe hichi kipindi kabisa, yani hivyo
Baada ya kuyasema hayo sasa ndo najikumbe lugha zipo kwamba mimi nimeoa bwana.
Hakika hakika, mimi nimeoa bwana.
Okay.
Bwana, kumbe na hili pia ulisomea. Na unaita wewe uliingia kwenye chuo cha, umeona. Sasa huyu mtoto wa kike kaumbwa hivyo, anapenda misifa. Hawa mama zetu, dada zetu ndivyo walivyoumbwa hivyo na Mola wao mlezi.
Maumbile ya kibinadamu.
Maumbile wanapenda sifa. Sasa ile sifa ikikosekana inatengeneza shida, inatengeneza tatizo.
Alhamdulillah. Twende kwenye lugha namba 2 hapo daktari.
Lugha namba 2 ni kwa Kimakonde ni quality time.
Okay.
Quality time, yani muda uliokuwa bora unaoutoa kwa ajili ya kujenga mahusiano.
Time.
Katika muda wako wa siku unaweza kuwa una masaa 20 upo nje ya nyumba, masaa 4 unayopatikana ndani unafanya nini? Hii ndio lugha yenyewe ya mapenzi.
Nakuelewa.
Nini unafanya ndani ya ule muda unapokuwa nyumbani kwako na mkeo? Sasa sisi wanaume tuna kasumba ya kazi, kwa sababu sisi katika vipaumbele tunatofautiana na wenzetu wa kike. Sisi kipaumbele namba 1 ni kazi. Kwa hiyo unarudi nyumbani, unaingia kitandani, umewasha na laptop yako kitandani, unataka uendelee na kazi.
Kiulizwa wewe upo busy na kazi.
Yaani ulikuwa ofisini, umerudi na presha zako, bado unataka uendelee na kazi ukiwa nyumbani. Quality time inakuambia hivi, tafuta muda ndani ya siku yako, huu muda uwe maalumu kwa ajili ya wewe na mkeo. Na kama ni mke ni mfanyakazi, naye vile vile atafute muda ni kwa ajili ya yeye na mumewe. Quality time. Quality time inahitaji undivided attention. Yani usitoe ule muda wako kwa vitu vingine. Yani muda wa kuongea na mume, mke na mume ni muda wa kuongea na mke na mume. Simu weka pembeni.
So naongea naye huku na chati.
Simu inapokelewa kwa ruhusa.
Ala.
Naomba, naomba, naomba kupokea simu.
Ala.
Yaani manake ameona hii simu ni hakuna budi, lazima ipokelewe. Na sio kila simu itapokelewa. Kwa mfano, wakati mke na mume wanazungumza, inaingia simu ya mzazi ama wa mume au wa mke.
Ama wa mke.
Mzazi ni mamlaka nyingine kwa sisi watoto. Kwa hiyo kama ni mzazi wa mke, mume anatakiwa kuelewa kwamba hiyo ni red carpet. Kwa hiyo anatakiwa mruhusu mkewe apokee simu ya mama yake au ya baba yake. Hawa wazazi hakuna namna. Mimi mwenyewe nilijiwekea ustaarabu wangu nikiwa kwenye lecture sipokei simu isipokuwa simu ya baba, mama.
Wazazi.
Hizo hakuna namna. Nitaambia wanafunzi wangu, jamani, I'm sorry, simu ya baba imeingia, naomba ni mjibu.
Hawa ni watu maalum.
Kama hawa ni watu maalum. Kwa hiyo Sasa ile tabia ya mke na mume wako wanazungumza muda ule ambao ndio wao wa kuzungumza, mara akapokea simu ya shosti yake, mtoto wa kike akapokea simu ya rafiki yake. Kuna mtu anaitwa shosti.
Au huku Idrisa anauliza, hebu unakuja saa ngapi kwenye kipindi?
Nani huku huu muda lazima uheshimiwe, ulindwe, awepo refa basi. Alinde muda bana, hapana, hii rafu unataka kucheza hii. Ule muda hata ukawa ni lisali moja, unatengeneza impact ya mapenzi, hata kama ni lisali moja.
Dokta, mbona muda unakwenda? Tutamaliza kweli? Maanake naambiwa tuende mapumziko 36 sasa hivi. Tumebakisha lugha tatu. Sijui, ngoja twende mapumziko kwa ruksa yako, kwa sababu naambiwa twende tukalipe bili alafu turudi.
Hakuna shida, hakuna shida.
Haya, mtazamaji, tunakwenda kulipa bili. Tumejifunza mambo mawili hayo, nadhani unaendelea kuyatafakari. Tukirejea hapa tutamwomba daktari tuone pamoja kuna umuhimu wa kuzama ndani kuelewa, lakini walau tupite juu juu kwa dakika tatu tatu ama nne nne ili tukupe nafasi na kupiga simu. Naitwa Ayubu Mgema. Twende mapumziko alafu tutarejea. Hili niashirie lugha tano za mapenzi. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa mnaotizama African TV, ujumbe huu naupeleka katika kila moyo wa binadamu anayependa kujiwekea akiba siku ambayo mali na watoto haitofalia kitu, yauma la yanfa'u malun wala banun. African TV kama mnavyoelewa inahitaji juhudi ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninawaombeni, na hii ni kama sadaka jaria, kwa sababu zile ilmu zinazopeperushwa na mambo ya khairi yanayopeperushwa ambayo yanawafikia mamilioni ya watu, wewe pia hukosi malipo katika khairi kama hiyo. Kwa hivyo hiyo mitandao ambayo itajitokeza hapo chini yote, ya Tigo, ya Airtel, ya Zentel, yote ndiyo mbinu ya kuutuma mchango wako kusaidia Africa TV. Fanya hivyo na chukua ujumbe huu uwafikishie wale marafiki zako. Asa Allah subhanahu wa ta'ala aweke katika mizani ya mema yako unayoyatenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena ni kukaribishe kama ndo kwanza unajiunga nasi, kama wewe ambao tulikuwa sote karibu, tumetazama lugha mbili, tunatazama lugha tano za mapenzi kwa wanandoa. Kwa maana tukitaka kutengeneza ndoa zetu, basi lugha hizi muhimu sana, muhimu mno. Tunaye hapa kipenzi chetu, mwalimu wetu, mtaalamu wetu wa masuala haya na mengineyo, Dr. Said Nasor Jaf. Yeye ni mhadhiri kutoka kule MUM, chuo chetu cha Kiislam Morogoro. Dr. karibu tena.
Ahsante,
Tuzimalizie zile tatu, tumetaja mbili, muda unatuvuta shati.
ndiyo
Kama umemsikia Mukhrij anasema muda kama uendi, kwa muda kama unakimbizwa sana, kwa maana naye mwenyewe pia anajifunza.
hakika.
Karibu sasa tuendelee.
Basi tuchore mistari.
Sawa.
Tumesema hii lugha ya pili hii ambayo imebeba quality time, ina vitu vyake.
Muda ule.
Jambo la kwanza ni kule kuwa pamoja, kuwa pamoja, yani ile dhana ya kuwa pamoja. Kila mtu ana harakati yake. Kuna muda ambapo mke na mume wako pamoja. Huu muda upatikane, muwe bize mtakavyokuwa, lakini huu muda upatikane wa kuwa pamoja, ama kwa siku ama kwa wiki. Kule ndugu zetu wa Sudani wale Wana siku ya Alhamisi bwana.
Hiyo ya Alhamis siku maalum.
Siku ya Alhamisi bwana ni maalum bwana. Kwa hiyo Msudani bwana usipange naye ratiba siku ya Alhamisi, hakuelewi. Hakuelewi kabisa kwamba ile ni siku ya mke na mume.
Vijana Africa TV wanaijua hiyo Alhamis ndani.
Hakika, hakika pamoja. Halafu muda wa kuzungumza, mke na mume wanazungumza. Hili jambo la kuzungumza ni jambo kubwa sana kwenye fani ya ndoa, kuzungumza, na kila mmoja ajifunze namna ya kuzungumza na mwenzake, kuzungumza.
Na.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni mazungumzo ya kawaida, normal talks, kawaida, wanasimuliana, wanafurahishana, alimuradi wachunge tu ile mipaka, isiyo ni mazungumzo ya kusengenya watu, ikawa wanafurahishana kupitia kusengenya watu.
Kusengenya. Maana mnaleta dhambi.
Hapana. Iwe ni mazungumzo ambayo kwa kweli yanakwenda katika sura ya kuwa wanatizamana wakati huo. Sio huyo anazungumza amegeukia kule, huyo anazungumza yupo kule, na wala sio wanazungumza kama dada na kaka, wako mjomba na nani. Mazungumzo tunayosema yanakuwa yenyewe yamebeba lugha nyingine. Kwa mfano lugha ya kugusana. Kugusana ni lugha. Kugusana, kushikana shikana ni lugha.
Kumsuka.
Ni lugha.
Okay.
Kwa Kiswahili cha kilichochanganywa nasema kubebishana. Kubebishana. Sasa hiyo wakati wanazungumza, huyu mume kalala, kichwa chake kaweka kwenye mapaja ya mkewe au kinyume chake. Wanazungumza. Sio yule kakaa kule, huyu kakaa huku, kama vile wako wapi sijui. Hapana, kwa kweli kuzungumza. Lakini kuna shughuli zinazowakutanisha pamoja, yaani ziwepo shughuli ambazo wanafanya kwa pamoja, ni jambo linajenga mapenzi na linaelezea mapenzi. Kwa haiwezekani ikawa mke na mume hakuna shughuli yoyote ambayo wanafanya pamoja. Haiwezekani.
Sio sawa.
Na hapo ndipo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unamuona mara yuko jikoni anasaidia hili na lile, mara anakimbia na mkewe Aisha, wanafukuzana, wanashindana kukimbia mbio.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yani hii ni kutafuta ile shughuli. Mara wanatizama wale Wahabasha wanacheza ngoma kule, Bi Aisha kaweka hichi kidevu chake kwenye paja la Rasulullah sallallahu, kwenye bega la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaweka pale.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akatulia mpaka mtoto wa kike alipojisikia ametosheka, ndio akamwambia umetosheka? Nimetosheka mume wangu. Haya twende tuondoke.
Haya.
Akaondoka. Yaani kuna kitu ambacho kinakuunganisheni nyinyi.
Tayib.
Sisi Waislamu ni very rich katika hayo mambo. Mnaweza kuwa mnasoma Qur'ani pamoja, mna muda nyinyi kwenye siku mnasoma Qur'ani pamoja, mnafanya adhkari pamoja, mnafanya hichi pamoja. Inajenga mapenzi na ule ukaribu, ile intimacy, ukaribu ule wa kushibana unaongezeka. Twende kwenye lugha ya tatu ya zawadi.
Sawa. Lugha ya tatu ya zawadi.
Lugha ya tatu ya zawadi. Kwa kweli katika mambo ambayo baadhi yetu sisi ni walemavu ni zawadi. Zawadi.
Huu muda Idrisa, naomba eti muda umeenda kwa dakika 7, tupokee simu. Tumalizie hii zawadi kwanza, alafu tutaziacha hizi mbili.
Basi. Hizi mbili tutakuja kumalizia.
Insha Allah.
Sasa zawadi, amezungumza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siri iliyokuwepo kwenye zawadi. Zawadi inafungua mioyo. Ina siri kubwa sana zawadi. Inafungua mioyo. Mkitaka kupendana, toleaneni zawadi.
Zawadi. Peaneni zawadi.
Kama kule kwingine akasema tembeleaneni. Sasa zawadi inaunganisha nyoyo, inafungua mioyo, inaondosha mambo mengi. Kwa mwanaume katika mambo ambayo anatakiwa kujifunza ni zawadi. Hakika zawadi, yani umetoka nje unarudi, umebeba kitu gani? Zawadi gani umebeba? Inaweza kuwa isiwe kitu cha thamani kubwa yani, lakini umedumisha lile jambo la zawadi. Hilo ni neno kwa kweli, ni neno kubwa sana na ina siri kubwa sana, na wenyewe watoto wa kike wanajua athari ya zawadi. Hata hawa watu wa uharibifu kwenye mahusiano wanaojidai wanapendana, wanajua hiyo athari ya zawadi.
Mmoja akatoa tu, bana, hii peni chukua, hii nini chukua. Yule kaka kwa kweli, yule kaka kwa kweli ananijali sana, ananithamini sana.
Ana huruma.
Ameshamlewesha. Ameshamlewesha. Mmoja anafanya, anatuma pesa, amekosea namba. Hiyo wewe chukua tu. Kumbe ndo wewe, chukua tu, hamna shida. Sasa huyu ni mtu ajabu sana huyu. Sasa kuanzia pale anamfululizia zawadi. Kwa hawa watu kwenye uharibifu anatumia hiyo kama silaha. Kwenye ndoa je, tukitumia sisi tutafika wapi?
Haya, mtazamaji karibu sasa, piga simu na wewe. Tumeona tumebakisha muda mchache sana. Nimetoa fursa hii kwa sababu nyinyi ni watu muhimu. Nimemstopisha daktari hapa kwa sababu wewe pia ni moja kati ya kipindi. Wewe ni mtu muhimu sana katika kipindi hiki. Itakuwa si busara tusipopokea simu kutoka kwako ama kutoa pongezi ama kuuliza swali ama kutaka ushauri kwa jambo lolote, ama pengine kuna sehemu hujaelewa, basi karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu wabarakatuh.
Karibu mama.
Asante sana. Kwanza nashukuru nimemsikiliza kiipo shehe yako, kwa kweli ameenda mistari mizuri sana.
Naam.
Ila naona kuna baadhi tu ya wanaume wako nyuma, na mara nyingi sana mwanaume akiwa mzuri katika nyumba, basi ujue itaongoka hiyo nyumba, lakini mwanamume akipinda inakuwa mtihani.
Naam.
Kuna baadhi ya wanaume siku ya mapumziko anamwambia mke wake, leo nataka upumzike, anamkomesha mtoto wake, anafanya shughuli za nyumbani. Na kuna wengine wanasema mimi nikifanya hivi nikune nazi nifanye shughuli za nyumbani, ndugu zangu wakija wakiniona watanionaje mimi? Na kuna mwingine tu kwa ujabari wake, kwa ujinga wake tu, mwanamume hajawahi kucheka na mke wake, anajifanya yeye ndio ni kidume, yeye ndio mwanaume, hawezi kuongea na wanawake. Lakini huko wanawake wa nje huko anazungumza nao kwa mambo yote, lakini mwanamke wake wa ndani hawezi hata kuna na hao washapinda, hata ukiwafahamisha vipi, hao bado wana mtihani kwa kweli. Kwa kweli wengine wamechukua zawadi toka ile siku ya harusi ile, hawajui tena kama kuna zawadi mpaka wanazeeka, wanazikwa. Hata hizo huduma za nadhani za ndani za huduma za kawaida ni mtihani, anajitegemea mwanamke mwenyewe, wengine kila kitu. Kwa kweli Allah tufanyie wepesi mtihani wenyewe ndio huu.
Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam. Kuna mtu kapewa zawadi tangu kwenye ndoa hajapewa tena. Allah tuhifadhi. Naam, kwenye laini ya simu, salamu alaikum.
Subhanallah, subhanallah.
Salamu alaikum. Mtazamaji, muda haupo, kwa hiyo swala la kuambia punguza sauti inakuwa si zuri. Salamu alaikum. Kwenye laini ya simu, salamu alaikum. Salamu alaikum. Haya, muda umekwenda sana, hatuna muda wa kuupaka sana mafuta. Tunakwenda kutokana na muda. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu ndugu yangu, unaitwa nani kwa faida ya mtazamaji? Subhanallah, pole pole pole, tupokee simu mbili. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Umu Zainab kutoka Babati Manyara.
Umu Zainab, karibu bwana. Umesikia mazungumzo yetu na ushauri, unataka, una swali ama una nini?
Nimesikia mazungumzo mazuri yanawafundisha watoto wetu na hata si wenyewe tunapata mafundisho.
Naam.
Ila maisha ya sasa hivi jamani, kwa hawa wanaume na hawa mabinti zetu, kwa kweli maisha yametawaliwa sana na pesa kuliko mapenzi. Yaani mapenzi hayapo, pesa ndio imetangulia. Hiyo sasa yani unakuta ndoa nyingi nyingi zingi za watoto hawa chini ya miaka 25 mpaka 30 ni mtihani kwa kweli. Yaani mpaka wengine unaenda kusuluhisha, mtoto anamwambia mume wangu bana huyu yeye analeta tu shilingi 2000, hana zaidi ya hiyo, mimi simuhitaji kabisa. Unamwambia unavunja amri ya Allah kwa sababu ya 2000.
Subhanallah.
Uvumilivu na heshima ndio kinachoangaliwa na maisha. Kuangalia Allah ameamrisha nini, amekataza nini. Anasema bana, mimi siwezi kuishi naye na sitaki, na wanaachana kwa ajili ya 2000.
Du.
Allahu akbar! Yani ni mtihani kwa kweli.
Mtihani. Mtihani.
Tumuombe Allah kwa kweli, hii ni gharka, Allah atufanyie wepesi.
Amin.
Yangu ni hayo tu insha Allah.
Shukran sana Umu Zainab, mawazo mazuri ya Allah kuhifadhi, tunakupenda kwa ajili ya Allah.
Jazakallah khair.
Shukran.
Shukran sana. Tupokee simu moja ya mwisho ili tumpe muda pia kaka yetu kipenzi chetu hapa aweze kututamatishia vizuri mada yetu. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani ndugu yangu, kutokea wapi?
Naitwa Huseini Katera, nipo Miseni, Kagera.
Huseni kutoka Kagera. Karibu bwana, umesikia mada, karibu, tunakusikiliza.
Mada nimesikia, kwanza ni mpongeze shehe kwa uwasilishaji wake, na katika hiyo nukta ya mwisho ya zawadi aliyomaliza nayo, hakika ni nukta ya msingi.
Naam. Naam.
Mimi mwenyewe katika maisha yangu nimeshuhudia mke wangu akinihitajia zawadi, nitafanya hivi mume wangu, ila unipe zawadi, unipe zawadi, hivyo hivyo. Kwa hiyo ni nukta ya msingi, na inshallah tunasubiria hizo nukta zinazofuata ili tuweze kuzielewa na kuzifanyia kazi.
Naam.
Lakini katika jambo ambalo ninaomba nifanyiwe ufafanuzi, tunawezaje kutofautisha zawadi na majukumu tunayosimama nayo katika familia?
Naam.
Je, zawadi ni ipi ambayo itakuja katika sura ya zawadi na ipi itakuja katika hali ya majukumu? Kwa hiyo nachelea mtu usije ukawa unatoa zawadi kumbe upo katika kuwajibika. Kwa hiyo naomba ufafanuzi katika hili.
Ndio.
Asante sana, asante sana. Idrisa, naomba tusipokee simu. Simu nyingi sana. Zimekuwa nyingi, nimpongeze daktari. Mimi kipindi ili kiwe kimeeleweka, utaratibu wangu huwa naupima kwa simu. Ukiona siku hiyo simu hazipo, basi najua daktari nilomleta kwa ajili ya kutibu ndoa siku hiyo, aidha sindano hajachanganya vizuri dawa ama amechoma sio sehemu pake. Kwa hiyo kwa ishara hii daktari, mimi nikupongeze.
Asante.
Na wenyewe wamesema wanaketi wasubiri mambo mawili, lakini inshallah biidhnillah tutaangalia kama wiki ijayo tutaweza kufanya ama masiku yanayokuja.
Ndio.
Lakini simu nyingi, mama yetu Mubilali anakupongeza, lakini alisema wanaume wakinyooka basi wanawake, wanaume tunakuwa wagumu kwenye ndoa zetu, nje tunalegeza.
Ndio. Ndio.
Lakini Umu Zainab yeye ameongea vizuri sana, anasema maisha ya sasa pesa ndio kipaumbele kuliko mapenzi hasa, na ametolea mfano wa watu kuanzia miaka 25 mpaka 30.
Ndio.
Lakini pia amekupongeza na amesema tusiache kuombea dua wa vijana. Lakini Hussein kutoka Kagera yeye amekupongeza hasa kwenye kipengele cha zawadi. Anasema anaagizwa sana na mkewe.
Ndio. Ndio.
Lakini anasema hebu tutofautishie kati ya zawadi na majukumu. Isijekuwa unatoa hela wewe ukajiona unatoa zawadi.
Ndio.
Kwa dakika moja hebu tulimalizie hili, nimelipenda sana hili swali lake. Allah akuhifadhi sana Hussein.
Hakika.
Isijekuwa unafanya kumbe majukumu yako, wajibu wewe unasema kama zawadi. Tumalizie hili kwa dakika moja alafu tufunge.
Na uzuri uko mbele katika lugha ambayo tutazungumza, kuna lugha za uhudumu.
Ala.
Uhudumu. Mume ni mhudumu wa mkewe na mke ni mhudumu wa mumewe. Sasa kuweka mpaka wa zawadi ni kwamba kuna yale majukumu ya wajibu unayofanya, sio zawadi. Kuacha mboga nyumbani, hiyo sio zawadi. Wala useme bana, nimekuja na zawadi hapa, umeleta mboga, umeleta mchele, umeleta nini, sio zawadi.
Samaki. Jodari.
Kwa zawadi ni kile kitu cha ziada ambacho unakitoa wewe kumpa mkeo, sio katika yale mambo ya msingi ya wajibu. Yaani hii sasa ulikuwa hudaiwi chochote kwenye yale ya msingi, baada ya kuhakikisha kula yake iko vizuri, kuvaa kwake kuko vizuri na kulala kwake kuko vizuri, lakini bado umekuja na kitu cha ziada.
Kulala. Hiyo ndio zawadi.
Hiyo ndiyo zawadi. Na hapa tutakuja kuangalia lahaja za zawadi. Zawadi kama lugha ina lahaja zake.
Patamu.
Kuna vitu vinaitwa surprise ndani ya hiyo zawadi.
Tunasikiaga sana surprise.
Surprise. Sasa hizi surprise ni nini? Tukutane kipindi kijacho.
Dokta, umefunga kama mtangazaji. Mimi nikushukuru, Allah kuhifadhi sana.
Hakika.
Usitutupe sana, ni ashiria.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Unajua hapa ni nyumbani kwako.
Tuko pamoja.
Ukitutupa sana sisi tunakuwa wanyonge.
Hakika.
Umeona masomo kama haya?
Hata mimi mwenyewe nakuwa mnyonge.
Umeona haya masomo, haya mambo mawili hayo.
Ndio.
Usitupe muda mrefu tunasahau, tunakuwa tuna hamu tusikie.
Ndio. Ndio, ndio.
Basi nikushukuru sana.
Asante.
Allah akufanyie wepesi.
Asante sana.
Haya, mtazamaji naye tukushukuru pia kwa wewe ambao tulikuwa sote tangu tunaanza kipindi hiki.
Allahumma amin.
Simu zilikuwa nyingi hapa, wiki mbili kadhaa tujafanya Niashirie. Nimeamini kweli mnafuatilia na mnatupenda. Maswali yamekuwa mengi Instagram, kwa nini kipindi hamna, kwa nini kipindi hakipo? Basi tumerejea. Kulikuwa na dharura tu ambazo mimi kama mtangazaji zilinikabili, lakini timu iko vizuri na alhamdulillah kama hivi tumeanza kuwajibika. Kwa hiyo mtuombee dua, na sisi tunakuwa tuna mambo mengi, muda mwingine mitihani ni mingi, lakini tunapambana kwa ajili yenu. Tukushukuru wewe ambaye umehakikisha Niashirie haikupiti kila inapofika Alhamis. Tuwe mabalozi wa kuambia watu kwamba kuna Niashirie kupitia Africa TV. Lakini nishukuru timu ambayo inahusika, Idrisa Mwaita, mukhriji huyo mchanganya picha, lakini Shamsi Jamoga yeye alikuwa upande wa sauti na maelekezo. Shukrani sana na tukutakie Ijumaa karimu, Ijumaa njema. Kesho inshallah tuwahi misikitini, tuvae nguo nzuri, tunukie, ni miongoni mwa sunna. Na pindi khatibu anapopanda juu ya membar hairuhusiwi hata kuvuta ile nyayo ile ya busati, haitakiwi, sikwambii kutuma message. Kwa hiyo huo ni ukumbusho wangu tu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Alamsik.